Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu wa Islamu, tuko katika somo ambalo sote Waislamu tunatatizika kwenye somo hili, na hasa Waislamu hivi sasa somo hili la mirathi hawako tayari, na kila mmoja anajiendea anavyotaka kwa utashi wake. Wallahi Waislamu, somo hili ni moja katika somo kubwa sana katika sheria ya Kiislamu. Leo baada ya kuona jana namna gani nidhamu ya mirathi kabla ya Uislamu na baada ya kuja Uislamu mirathi ilianzaje na zikaja zikafutwa mirathi zote. Sasa leo tunaanza hii mirathi ambayo tunawajibika kuitekeleza. Ruya anna Ausa ibn Thabiti al-Ansari, imepokelewa kwamba Aus ibn Thabit al-Ansari lamma tuwfiya wa taraka zawjatan, huyu bwana mkubwa alipofariki na akaacha mke. Na neno zauj ni neno linalokubali mwanamume ni zauj na mwanamke ni zauj, lakini katika somo la mirathi ndiyo imetenganishwa. Kwengine kote zauj linakubali pande zote mbili, na maana halisi ya neno zauj ni pea. Kama mtu hana mke basi ana kiatu kimoja, cha pili hana. Lakini katika somo la mirathi ndiyo neno hili zauj likabakishwa kwamba zaujatun ni mke, zaujun mume. Sahaba mtukufu huyu alifariki akaacha mke wake yuhai, wa thalatha banatin, na akaacha mabinti watatu wako hai, wabnai ammi, na akawaacha watoto wa ammi yake wakiwa hai, watoto wa ammi yake wanamume, tena watoto hawa wanamume. Sikiliza hapa Muislamu, tunaposema ammi maana yake ni baba mdogo au baba, tunaelewana hii Kiswahili hiki. Sasa huyu bwana alifariki akamwacha ammi yake, akaacha watoto wa ammi yake wawili, watoto hawa wanamume, lakini pia akaacha na binti zake, lakini pia aliacha na mke wake. Kwa hiyo leo tunajifunza hapa, sahaba alifariki akaacha nani na nani? Leo nitakuwa nauliza, akaacha watu, mke wake, mabinti zake na watoto wa ammi yake. Watoto wa ammi wanamuita huyo aliyefariki ni kaka wa baba mdogo au wa baba mkubwa, tunaelewana? Na wewe endapo ukafariki ukaacha, katika ulioacha ima watoto wako ni wanawake, alafu kuna ammi au kuna mtoto wa ammi, yule anaingia kuja kumrithi ammi yake. Tutaona hapo, tunaelewana? Haya, sasa yuqalu lahuma, hawa watoto wa ammi wa huyu bwana mkubwa aliyefariki wanaitwa Suwaidi wa Arfaja, Suwaidi na Arfaja. Fa akhadha malahu wa lam yu'tiya imra'atahu wala banatihi shay'an. Hawa watoto wa ammi wa aliyefariki wakachukua mali yote ya ndugu yao, hawakumpa mke wa marehemu wala hawakuwapa wa mabinti wa marehemu, hakuwapa chochote. Sasa ilivyotokea hivyo, fadhakarat imraatu Aus, mke wa Aus akaenda kumweleza dhalika lirrasuli, kumweleza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fadaahuma wasaalahuma, kesi ishafika kwa bwana Mtume, inabidi Mtume sasa awaite wale vijana wawili, nyie wanaomwita huyu aliofariki am, njoeni. Suwaid na Arfaja wakaitwa wakaja.
Walipokuja akawauliza, lima lam tu'tiya az-zawja wal banati, kwa nini hawa mke wa marehemu na mabinti wa marehemu hamkuwapa mirathi? Mabinti wa marehemu walikuwa watatu, si wawili, watatu. Kwa nini hamkuwapa mirathi? Qala, mabwana wale wawili wakasema, ya Rasulallah, e mtume wa Mwenyezi Mungu, waladaha, hawa mabinti ambao wamekuja na mama yao hawa, la yarkabu farasan, hawa hawaendi vitani. Hata kitokee vita kwamba sisi tunakwenda kupambana, hawa hawaendi vitani. Wala yahmilu kalla, wala hawana majukumu wanaobeba hawa. Tunaelewana Waislamu? Lakini wala yankau aduwan, wala hawawezi kumkemea adui. Faqala sallallahu alayhi wasallam, hapo mtume akawaambia wale vijana wawili, insarifa, nendeni, hatta andhura ma yuhadithu Allahu li fihinna, mpaka nione kwamba Mwenyezi Mungu ataniletea ujumbe gani au atanisemesha kitu gani kuhusu hili swala. Na hii tunajifunza kitu chengine, unapotokea umeulizwa swala la dini na wewe hulijui, basi mwambie yule, subiri na mimi niulize kwa sababu sijui. Unaona hapa mtume hakujibu, asisubiri ningoje fatwa atakayotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana Waislamu? Fa anzala Allahu Ta'ala, hapo Mwenyezi Mungu akateremsha, lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun. Surati An-Nisa ni aya kama ya saba hivi, aya ya saba. Lirijali nasibun mimma taraka alwalidani wal aqrabun, wanastahiki wanamume hisa na fungu katika mali iliyoachwa na wazazi wao, wal aqrabuna, na ndugu nao wanastahiki, walinisai, na wanawake nao wanastahiki fungu, mimma taraka alwalidani wal aqrabun, kwenye mali iliyoachwa na wazazi au na ndugu nao wanastahiki, mimma qalla minhu au kathur, fungu hilo liwe ni kubwa au ni dogo. Nasiban mafruda, haya ni mafungu yaliyokadiriwa kiasi ni hiki. Hapo baada ya kuteremka aya hii, Mtume akawaita wale vijana, fa arsala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Suwaidi wa Arfaja. Mtume akaambia waiteni wale vijana wawili, wakaja. Mtume akatoa maelezo, alla yufarriqa min mali Ausi shay'an, tafadhalini mali ya mliochukua nyinyi msigawe, iacheni vile vile, iacheni. Fa inna Allaha ja'ala libanatihi nasiban, kwa sababu Mwenyezi Mungu kasha weka fungu hawa mabinti wa marehemu wanayo haki ya kurithi. Aya hii inatuwakilishia kwamba wanamume wanastahiki kurithi na wanawake wanastahiki kurithi. Kwa hivyo kama kuna kabila, kuna ukoo, kuna mila za namna fulani, hairuhusiwi kutumika baada ya maelezo aliyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaelewana Waislamu? Mungu kasha paka hapa kashatudhamini kwamba wanamume wanastahiki kurithi na wanawake. Mwingine yoyote hasikilizwi maelezo yake mbele ya hawa. Tunaelewana? Ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Hairuhusiwi Mungu na mtume wanapotoa maelekezo Muislamu awe na khiari kufanya au kutokufanya. Aya hii imeshuka, lakini haikuchanganua mabinti hawa watapata fungu kiasi gani, lakini imeshasema wanawake wanastahiki kurithi na wanamume wanastahiki. Hatua ya kwanza, mtume akasema mali za Aus msizigawe. Haya, fa inna Allaha jala libanatihi nasiban wa lam yubayyin kam huwa, lakini hakufafanua ni kiasi gani. Hata andhura ma yunzilu rabbuna, mpaka ningoje kwamba ni kitu gani nitachoteremshiwa na Mola wetu. Fa anzala Allahu subhanahu wa ta'ala, na hapo sasa ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya kuja kuchanganua nini wanachostahiki hii familia. Sikiliza Muislamu, Qur'ani yako Kitabu chako hiki kinaanza kusema kwamba huyu atapata hiki, huyu atapata hiki, huyu atapata hiki. Sikiliza. Akaanza kusema Mwenyezi Mungu, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Allah anawaamuru kwamba mtoto mwanamume atapata sawasawa na wanachopata wanawake wawili. Mtoto mwanamume atapata sawasawa na wanachopata watoto wanawake wawili. Kwa maana hiyo mwanamume ni anapata mara mbili ya mtoto. Faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zauja, Mtume akampa mke wa marehemu akampa thumun. Kwa nini alimpa thumun? Ni aya hii hapa, walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Ikiwa mtu kafiwa na mke na mke anazo mali na mke hakuwa na watoto, mume anastahiki kuchukua mirathi kutoka kwa mke wake huyu nusu ya mali aliyoacha mke. Haya ndiyo sheria na haya ndiyo maelekezo ya Mungu, si mwengine. Na Muislamu huruhusiwi kutoka hapa kwenye maelekezo hayo ukaenda kufuata mahakama. Fa in kana lahunna waladun, kama hawa wake zenu waliofariki wanao watoto, falakumur rubu, ninyi waume mtapata 1/4 mimma tarakna, katika mali zilizoachwa. Min ba'di wasiyati yusa biha au dain, walahunna rubu mimma taraktum, wake zenu wanastahiki kurithi 1/4 katika mali mlizoacha, ikiwa ninyi hamna watoto. Na ikiwa mna watoto, ni wake zenu watastahiki 1/8. Hapa Mtume akampa 1/8 mke wa Aus, akawapa na mabinti wale mbili juu ya mke wa marehemu. Kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1/8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu. Akasema Qur'ani, fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata mbili juu ya tatu. Fariki kaacha watu wa aina tatu, kuna mke, alafu mabinti, alafu ndugu. Watu wangapi hao? Waislamu wangapi? Tushirikiane tuone kweli mpo. Kwa hesabu na watu wa shule wako hapa, namba hii na hii hazikubaliani. Hivi 3 8. Ziko njia nyingi namna ya kufanya, lakini tutatumia njia moja tu. Tunafanya hivi, tunaanza kuzigawa hizi. Hatuwezi kuanza kugawa namba ya juu. Moja ukigawa itagawa zote, lakini sasa hatuwezi kuanza kwenye moja, sio? Tunafuta, tunaweka mbili. Hii gawa kwa hii tunaweka ni tatu tu hapo hapo. Tunakuja hapa, hii gawa kwa hii ngapi? 4. Bado mbili inafanya kazi hapo, tunaweka mbili tena. Hii gawa kwa hii Tunapata hapa mbili, hapa tatu tunaishusha hivyo hivyo kwa sababu mbili haigawi kwenye hii. Bado mbili ipo, tunaweka mbili tena. Mbili gawa kwa mbili moja. Bado kuna namba haijamalizika. Hapa tatu. Hapa kwa kuwa hakuna namba itakayogawa, lazima tusogee mbele. Tunatoka kwenye mbili tunakwenda kwenye tatu. Tatu gawa kwa tatu moja, na huku moja. Hesabu yetu imeisha. Tunaelewana? Sasa hapa tuna wale walimu wa shule walitufundisha, tunachukua hizi, tunafanya mbili mara mbili mara mbili mara tatu, sawa sawa na ngapi? Hii hapa 4 na ngapi hiyo? 4, sio? Hii hapa na hapa 4, sio? Hii na hii 6, hii na hii 20. Hiki ndio hii 24 ndio kigeio kidogo cha shirika wanaikiita KDP.
S au hii lugha yao moja tu hii, maana hii Kiingereza Kiswahili, si ndio hivyo hivyo eh? Kigaio kidogo cha shirika
Cha shirika.
tushapata, hichi ndio kinaitwa kigaio kidogo cha shirika.
Tushapata hiki ndio kigayo kidogo cha shirika.
Hiki ndio kitakuja kufanya kazi kwenye hizi zilizotajwa na aya.
Hiki ndio kitakuja kufanya kazi kwenye hizi zilizotajwa na aya.
Na haya Saidina Muhammad alikuwa anajua hizi KDS, LSM bila ya kusoma.
Na haya Sayyidina Muhammad alikuwa anajua hizi KDS, LSM bila ya kusoma.
Yeye hakwenda shule, yeye hakwenda, lakini alikuwa ni bingwa wa hesabu.
Yeye hakwenda shule, yeye hakwenda, lakini alikuwa ni bingwa wa hesabu.
Sijui mnaelewa Waislamu eh?
Mnaelewa Waislamu?
Sasa kwa kuwa kigaio ni 24, njia ya kukipata ni hii hapa.
Sasa kwa kuwa kigayo ni 24, njia ya kukipata ni hii hapa.
Tunachukua hizi tumezizidisha, tumepata.
Tunachukua hizi tumezidisha, tumepata.
Hata ukizidisha hapa tu hii mara hii utapata ni 24.
Hata ukizidisha hapa tu, hii mara hii utapata ni 24.
24 ndio kigaio kidogo cha shirika.
24 ndio kigayo kidogo, ungezidisha hizi ungepata hiyo hiyo.
Ungezidisha hizi ungepata hiyo hiyo. Sasa huyu mtu, huyu sahaba kaacha nyumba, kaacha farasi, kaacha ngamia, kaacha pesa.
Sasa huyu mtu, huyu sahaba kaacha nyumba, kaacha farasi, kaacha ngamia, kaacha pesa.
Umeona?
Umeona?
Tunasema hizi ni sawa sawa, vitu vyote ni sawa sawa.
Tunasema hizi ni sawa, vitu vyote ni sawa sawa, thamani yake ni milioni 100.
Thamani yake ni milioni 100. Tunasema thamani yake ni milioni 100.
Tunasema thamani yake ni milioni 100.
Tunaandika tu 100, 100.
Tunaandika tu 100.
Thamani ya vitu vyake vyote ni sawa na hiyo milioni 100.
Thamani ya vitu vyote ni sawa na hiyo milioni 100.
Hii milioni 100 si ndo vitu vya huyu marehemu, si ndio?
Hii milioni 100 si ndio vitu vya huyu marehemu, si ndio?
Sasa tunagawa hapa 24 gawa kwa 3
Tunagawa 24 gawa kwa 3
8. Huyu wao hapa 8 mara 2,
8. Hapa 8 mara 2,
si ndio hivyo?
si ndio hivyo?
16.
16.
Watoto wale mabinti wa marehemu wanapata 16 kwenye ile 24.
Watoto wale mabinti wa marehemu wanapata 16 kwenye ile 24.
Sasa itafute hii asilimia 16 kwenye hapa ni sasa na ngapi?
Sasa itafuta hii asilimia 16 kwenye hapa ni sasa na ngapi?
Haya, 24 gawa kwa 8
Haya, 24 gawa kwa 8
3 mara 1 3.
3 mara 1 3.
Haya,
Haya,
16 na hii ukijumlisha ni ngapi?
16 na hii ukijumlisha ni ngapi?
19.
19.
24 24 toa 19 inabaki ngapi?
24 24 toa 19, inabaki ngapi?
5.
5.
Hii hapa 16 ni hawa mabinti, hii hapa 3 ni ya mke wa marehemu, na hii 5 iliyobakia ndio haki ya wale ndugu.
Hii hapa 16 ni hawa mabinti, hii hapa 3 ni ya mke wa marehemu, na hii 5 iliyobakia ndio haki ya wale ndugu.
Kwa hivyo ndugu
Kwa hivyo ndugu
mke yake 3 kwenye 24,
mke yake 3 kwenye 24,
alafu
alafu
watoto mabinti
watoto mabinti
yao ngapi?
yao ngapi?
16 ya 24, inobaki ndugu
16 ya 24, inobaki ndugu
inakuwa ndugu yao ngapi?
inakuwa ndugu yao ngapi?
5.
5.
Habari imeisha.
Habari imeisha.
Hawa wanapata 67
Hawa wanapata 67
chini ya 100.
chini ya 100.
Alafu hawa mke 13 13 chini ya 100.
Alafu hawa mke 13 13 chini ya 100.
Na hawa ndugu hii 5
Na hawa ndugu hii 5
20
20
chini ya
chini ya
hapa na hapa 80 na ngapi?
hapa na hapa 80 na ngapi?
87.
87.
Hii 7 na hii 87 na hizi
Hii 7 na hii 87 na hizi
100 imeisha.
100 imeisha.
Kwa hivyo wewe umefiwa mpango wako, ndio umefiwa, iko mke kaachwa, mabinti na ndugu wa yule marehemu.
Kwa hivyo wewe umefiwa mpango wako, ndio umefiwa, iko mke kaachwa, mabinti na ndugu wa yule marehemu.
Umeona habari inavyokuwa.
Habari inavyokuwa.
Qur'ani hii, Sayyidina Muhammad akaanza kufafanua kwamba mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu.
Qur'ani hii, Sayyidina Muhammad akaanza kufafanua kwamba mke wa marehemu kwa namna Qur'ani ilivyosema atastahiki 1 ya 8 kwa sababu kuna watoto wa marehemu.
Akasema Qur'ani ikasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3,
Akasema, Qur'ani ikasema fa in kunna nisaan fawqa ithnataini falahunna thulutha, watoto wakiwa wanawake kuanzia wawili na kuendelea watapata 2 juu ya 3,
2 juu ya 3, 1 juu ya 3.
2 juu ya 3, 1 juu ya 3.
Hapa hawa ndo namba zimetajwa.
Hapa hawa ndo namba zimetajwa.
Tutafute kigawanyo kidogo cha shirika kitakachoweza kwenda kugawa.
Tutafute kigawanyo kidogo cha shirika kitakachoweza.